Mpendwa na mtazamaji wetu, tunalitukuza jina la Mwenyezi Mungu kwa kuwa katika yeye tu ndiyo tunapata nafasi ya kuja katika runinga hii ili tukaweze kuchanganua na kuchambua Biblia. Mpendwa, nikwambie tu kwamba ni uzuri aina gani kwa upendo alio nao Mwenyezi Mungu anayetupenda upeo, ambaye anataka tusikie neno lake tusije tukapotea. Ni kusudi lake kubwa kwamba kila mtu kwa dunia hii asipotee. Ndio maana tunalisifia na kulitukuza jina lake. Kabla tuanze kipindi chetu, mwalimu wetu Josephat, tunaomba ukatufungulie kwa ombi.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa sababu ya wema na fadhili zako. Umetupenda upeo na ndio sababu umeweza kutuleta hapa, na ili katika sabato hii ya leo tukaweze kuwa na mibaraka ya kipekee unapotuzungumzia katika lesoni hii. Tunaomba neema yako iweze kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Asante. Mtazamaji, mwalimu aliyetufanyia ombi jina lake ni mwalimu mzee wa kanisa, nikuongezee gani? Baba ya watu, mwalimu wetu Josephat Muiruri.
Mhubiri.
Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante. Mtazamaji, msikilizaji wetu, karibu sana katika kipindi chetu cha uchambuzi. Mungu akubariki tunapoanza na tunapoendelea.
Asante. Na pia tunaye mwalimu wetu, mwalimu wangu mzee lakini pia ni mchungaji, pia ni baba wa watu, watu tu wakubwa.
Asante.
Mwalimu Charles Begi Nyamwega. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante sana mtazamaji, ujambo? Bwana akubariki. Na najua kwamba watu wa Nakuru mnapenda sana kipindi hiki. Karibuni mnapoandamana pamoja nasi. Karibuni.
Asante. Na pia tunaye mkalimani wetu wa ishara, dada wetu Sara Njoroge. Karibu Sara kwenye kipindi chetu. Nafikiri yeye atafanya ishara, sielewi mimi. Asante. Mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha leo. Mada yetu ambayo tumesha kuelezea ni unabii ndani ya Biblia na tafsiri yake. Karibu kwenye kipindi na tuendelee kuchanganua mambo haya na upate kuelewa mambo mazuri. Mwalimu, unabii, tunakuta kwamba katika Biblia kuna unabii na unabii unahitaji tafsiri. Unahitaji kufasiriwa na kutafsiriwa ili watu wakapate kuelewa. Tunapofanya kazi hii ya kuhubiri, kuna maswali mengi ibuka ambayo watu huuliza maswali juu ya unabii, na kuna pia tafsiri kadhaa ambazo ziko ambazo pia watu wametafsiria watu. Unajua watu wengi ambao tunajua wanasema, ambao tutawataja, wanasema kwamba unabii ama kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo tutakuja zipata tukienda mbinguni. Sasa ili kufunga mlango na kwa watu ambao wangetaka kujua ukweli uliomo, ukweli wa ajabu uliomo katika vitabu hivyo. Lakini ni namna ya tafsiri ama kutafsiri ndio inasumbua. Najua zamani kulikuja na watu wanaitwa preterists ambao waliangalia unabii haswa kitabu cha Danieli na Ufunuo, wakasema ni vitu vilivyotendeka nyuma. Na nafikiri walimu mnaelewa kwamba kuna muda kadha wa kadha ambao umepeanwa katika unabii. Sasa inawekwa ni kama kule nyuma, ukisoma Danieli 8:14 ambayo karibu tutaisoma ama tutaitafsiri, tutaiangalia, unakuta inasemekana ni vitu vilivyotendeka. Kuna watu wanaitwa futurists. Hao ndio wanasema vitu hivyo vitafanyika huko huko mbele, msisome saa hii, hii imefungwa kwenu.
Wanaoangalia mambo kwa mbele.
Alafu kuna idealists wanasema hii dhana inaenda hivi. Nafikiri ni hivi. Unajua sasa ninachukua mawazo yangu nabandika kwa maandiko vile ninavyotaka.
Kimawazo.
Sasa inakuwa kwamba haina uzito. Lakini kuna wanahistoria sasa. Kuna njia ama mfano wa tafsiri inaitwa historicists ambao sasa ndio njia ambayo sisi hufuata.
Historis.
Na tunapoangalia katika Biblia ni kama njia hii ya historicism ama njia ya kihistoria ndio inaweza kuweka vitu vinaingiana vizuri bila tashwishi yoyote. Sasa walimu, ninajua nyinyi pia ni historicist. Ninafikiria tu.
Wanahistoria.
Na tunakuta kwamba najua unabii, walimu, hebu niwasomee. Naona uko na Biblia ya Kiswahili leo. Yohana 14:29. Acha niisome mwalimu, nisikupe kazi mingi. Najua I'm here at your service mwalimu. Yohana 14:29. Sikia vile inavyosema kwamba na sasa nimewaambia kabla halijatokea, Kusudi litakapotokea mpate kuamini. Mwalimu, nisikumalizie utamu.
Asante sana. Nataka kuweza kushukuru mpendwa na karibuni. Kwa kweli kama kuna fundisho la pekee katika miaka yote ni fundisho hili ambalo linatupatia kifunguo cha kuweza kuelewa na kutafsiri Biblia.
Ndio.
Na Biblia ni kitabu cha muhimu sana. Na pia ni kitabu cha historia. Na tunakuta kwamba sisi kama Waadventista, unabii ndio kitambulisho chetu. We are a prophetic church. Na kwa sababu unabii ndio kitambulisho chetu, inatupatia kujitambulisha na pia inatusaidia katika huduma. Naelewa? Ndio naona kwamba mara nyingi washiriki wetu unapohubiri hata katika mikutano ya Injili, ukose kuguza unabii, hapo hujahubiri.
Ndio. Unaulizwa maswali.
Unaulizwa maswali mengi. Kwa hivyo tunaona kwamba sisi kama wanahistoria tunaamini kwamba historia inatusaidia kufunua unabii.
Ndio.
Historia inatusaidia kufunua unabii. Na kwa sababu unabii pia kuna unabii ambao umefanyika na umepita. Imekuwa history.
Ndio.
Na kupitia kwa hiyo pia inatusaidia kuweza kufunua mengine yanayokuja. Kwa hivyo tunaona kwamba historia ndio inayosaidia katika kufunua unabii.
Mwalimu Josephat, kubandika tu kwa kitu amekisema kwamba historia ndiyo inafunua unabii. Pengine tu uongeze ili tupate kuelewa kwamba unajua kuna unabii ambao umeshatimia na bila historia hatutajua umetimia. Ndio maana nafikiri anajaribu kuweka mwalimu.
Yeah.
So unaona ya kwamba historist inaeleza sasa, inatuleta nyuma mambo yaliyotokea. Na inapotufikisha sasa pahali ambapo tumefika, unaona oh, kumbe yale Mungu aliyotangulia kuyasema pale mwanzo, na ndio hiyo Yohana inavyosema ya kwamba tumeambia mambo haya ili itakapokuja kutimia muweze kuyaamini.
Kweli.
So historia inaleta historia kutoka kule nyuma, mambo ambayo vile mtiririko ulivyokuwa wa mambo, na inapofika wakati wetu tunaamini haya ni ya kweli, na yanayokuwa kule mbele yatakayokuja kutokea yanaletwa vizuri, yanadhihirika vizuri katika maandiko.
Hebu Mwalimu Josephat, je, unabii umetimia vipi katika historia?
Naam.
Kuna mifano ambayo iko hai katika Biblia ambayo tunaweza pewa?
Mifano ni mingi ya unabii jinsi ambavyo umetimia. Tunapoangalia katika kitabu cha Danieli sura ya 2, inatuonyesha mfalme aliota ndoto.
Ndio.
Na alipoota ndoto aliweza kuona sanamu ya mfano wa mwanadamu ambaye ni sanamu iliyokuwa ya ajabu, kila mtu alishindwa kuitafsiri. Na ndipo Danieli mtu wa Mungu alipokuja akaweza kumwelezea ndoto yake.
Ndio.
Kichwa kilionekana kizuri, kichwa cha dhahabu. Kifuani hapa sehemu ya kifua ilionekana ni fedha, alafu kiuno ilikuwa ni ya shaba, alafu miguu ilikuwa ni ya chuma, na kule chini kwa vidole ilionekana ni udongo uliochanganyika na chuma.
Ndio. Umechanganywa na chuma, ndio.
Alafu pia akaliona jiwe kubwa lililoviringirika kutoka milimani na likaweza kuja na kuigonga ile sanamu na kuivunjavunja.
Kutoka juu.
Kwa hivyo pia tunaona katika Danieli sura ya 7, Danieli pia anaona wanyama. Wanyama hawa ni wa ajabu. Anaona mnyama wa kwanza alionekana kama chui. Chui huyu alionekana mwenye mabawa.
Simba, I think kwa Simba.
Wa kwanza ni simba.
Pole, naomba samahani. Alikuwa ni simba mwenye mabawa.
Mwalimu, kabla tuende Danieli 7, katika hii Danieli 2 tunaona vile vitu vinakatibiwa na Danieli anapotoa ushahidi huu.
Naam.
Je, vitu hivi vilitendeka?
Mambo haya yalitendeka ukweli kabisa, na historia inaeleza ya kwamba yalitendeka.
Ndio.
Ilitukia wazi, na kama vile viungo vya mwili vinavyofuatana, historia hivyo hivyo ndivyo inavyofuatana, sababu kichwa kinafuata kifua, kifua inafuata kiuno, kiuno inafuata miguu. So mtiririko ule kama sehemu za mwili jinsi ilivyo, hivyo ndivyo historia. So yalitendeka kama ilivyokuwa.
Sasa alipomwambia mfalme, tunaona umesema kichwa cha dhahabu, kifua cha fedha, kiuno cha shaba, miguu chuma, alafu chini
Cha dhahabu. Chuma, udongo.
chuma iliyochanganywa na udongo. Sawa? Sasa pengine tu nikuulize swali mwalimu kabla nivuke, kwamba kichwa kilikuwa nani na ni ushahidi gani tuko nao kuonyesha kweli kichwa ni fulani?
Danieli 2:38, msomaji.
Ndio.
Biblia
Danieli
Ni
38.
2:38.
mwenyekiti tena ni msomaji.
Unajua hii ndio inaitwa kutumika. Unajua unasemanga mtu huyu jamaa atakutumia. Danieli 2:38 kama ilivyokatibiwa, Biblia inasema hivi: Kwamba na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani,
Amewatia.
amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote.
Wewe
Wewe u kichwa kile cha dhahabu.
Danieli anamwelezea mfalme Nebukadneza na anamwambia ya kwamba wewe ukichwa hicho cha dhahabu.
Ndio.
Sasa ufalme ule wa kwanza, historia inatuleta vizuri na kama vile Biblia inavyosema, mfalme wa kwanza ni Nebukadneza na alikuwa mfalme wa Babeli.
Ndio.
Kwa hivyo ufalme wa dhahabu, kichwa cha dhahabu ni mfalme wa Babeli.
Ndio.
Baadaye sasa ikaja katika sehemu ya kifua, ufalme uliofuata baada ya Babeli ni ufalme wa Medo na wa Persia.
Nawapasha.
Baadaye Wayunani wakaweza kufuata sehemu ya kiuno. Alafu kutoka pale kukawa na Rumi ya kishenzi ambayo ni sehemu ya miguu.
Ndio.
Baadaye ndio ikaja sehemu ya vidole kule chini ambayo tunaona vidole vya miguu ni 10. Tunaona ya kwamba Urumi ukaweza kugawanyika. Utawala ule ukaweza kugawanyika katika sehemu 10, falme 10 ambazo tunazijua na ziko kati ya hizo nyingi za hizo falme mpaka sasa ziko.
Aha. Umekuja vizuri. Mwalimu
Charles.
Charles Nyamwega, Begi Nyamwega. Sasa tunaona kwamba ukisoma hii Danieli 2 uunganisha na Danieli 7 na 8 inakaa kama kuna kusikizana.
Kuna kuambatana, zinaambatana na ni mifano ambayo imetumiwa. Kwanza ni ile sanamu ambayo imefunuliwa kwa mfalme Nebukadneza. Kuna kitu ningependa kugusia mwalimu. Mungu ni wa ajabu sana.
Ndio.
Alikosa waumini wa Kristo wazuri, akaenda kufunulia mfalme wa kibagani. Najua pia huyu Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Mara nyingi haeleweki. Mungu huyu haeleweki.
Ndio.
Mpendwa, nataka niseme kwamba akafunulia Nebukadneza. Baadaye ndipo sasa analeta hiyo ndoto kwa mfano wa wanyama kwa Danieli. Naona ili iweze kueleweka zaidi.
Ndio.
Na kwa njia hii ya mifano tunaona kwamba Mungu anafunua ukweli wake. Na tunaona kwamba mifano hii ama wanyama hii wanafuatana moja kwa nyingine, kuonesha ama kutusaidia kwamba historia vile inavyoonyesha ndivyo mambo yanavyoendelea kufunuka.
Ndio.
Na tunaona kwamba baadaye ukiangalia ile sanamu katika nyayo ambayo ni udongo umechanganyikana na nini? Na chuma.
Ndio.
Ni kwamba tunaishi kipindi hiki, maana kulingana na historia falme hizi kutoka kichwa, kifua, kiuno, miguu, sasa tuko katika
Kiuno na miguu. Nyayo.
Nyayo
nyayo, na hizi nyayo zimechanganyikana udongo na chuma.
na chuma.
Maana yake ni kwamba falme ambazo ziko in existence, kuna zile ziko na nguvu na kuna zile ambazo ni weak. Na zaidi ya hiyo ni kwamba kama vile chuma na udongo haziwezi kushikana pamoja kabisa, there will be no unity.
Shikana, ndio.
Biblia inasema kwamba falme hizi hazitaweza kushikana.
Ndio.
Wale wanaotaka kusema kwamba wanaleta ulimwengu pamoja sijui nini na nini, Mungu amesema hazitaweza kufanyika.
Hazitafanyika.
Yeah.
Mwalimu, bado niko kwako kwamba sasa historia hii inasaidia nini sisi wa Protestanti?
Kwanza tunaona kwamba kama Protestanti, historia inatusaidia kufunua unabii. Kama vile tunaona historia inavyoeleza vile kulikuwa kuna kichwa cha dhahabu ambayo ni Nebukadneza, na ni kweli kulingana na historia Nebukadneza aliishi kipindi hicho.
Kweli.
Unapoangalia Wamedi na Waajemi pia waliishi na walitawala kipindi hicho.
Wajemi.
Ukiangalia pia wa Yunani, the Greek Kingdom ambayo ndio kiuno cha shaba, waliishi, kulikuweko.
Kweli.
Na ufalme wa Kirumi pia ulikuweko, ufalme ambao ulikuwa na nguvu sana, hata umetajwa katika Biblia, hata umekuja mpaka Agano Jipya. Hata wakati wa Yesu ufalme huu wa Kirumi ndio uliohusika katika kumwangika Yesu msalabani. Kwa hivyo tunaona kwamba kulingana na kitabu cha Danieli na historia inashikana vizuri. History helps us to unlock prophecy.
Amina.
Historia inatusaidia, inatupatia kifunguo cha kufungua unabii na kuweza kuelewa kama wa Protestanti.
Asante sana. Nafikiri mtazamaji umepata kuelewa jambo hilo. Najua sisi wa Protestanti, neno Kiprotestanti lilitokana na mahali. Kuna vitu havikuwa vinafanyika vizuri. Na vitu hivyo tayari tulikuwa tumeambiwa katika unabii.
Yeah.
Sasa nafikiri wazee tukijua mambo haya hata ni rahisi kujua njia yetu ya kwenda mbinguni.
That's very true.
Mwalimu Begi, kuna katika Ukisoma katika Danieli 7:25 inasema kwamba na huyo pembe mdogo atawanyanyasa watu wa Mungu. Naweka katika lugha ya street kwamba atawanyanyasa watu wa Mungu, atawadhulumu.
Atawadhulumu
Na katika dhuluma zake pia tunaona atapewa muda wa kufanya hivyo. Ukisoma Ufunuo 10 na ngapi? 12 mstari wa 3, Ufunuo 11:5, Ufunuo 13:5, tunakuta kwamba kuna kipindi kinapeanwa, lakini katika Danieli 7:25 inasema atapewa nyakati, wakati, nyakati na nusu wakati.
na nusu.
Sasa ili tuweze kuelewa jambo hili, ni mbinu gani tutaitumia inayopatikana katika maandiko?
Mwalimu, hata ukiangalia wakati, nyakati na nusu wakati, yenyewe ni lugha ngumu. Ni lugha ngumu kuiangalia literally, yani kwa macho ya kawaida. Kwa hivyo Biblia imetupatia formula ama njia ya kuweza kufunua mambo haya. Kwa mfano katika kitabu cha Numbers ama Hesabu 14:34.
Hesabu 14 14:34 inasema 34 inasema hivi kwa hesabu ya hizo siku mlizoipeleleza nchi hii, ile nchi, yaani siku 40 kila siku kuhesabiwa mwaka.
Yes. Asante. Hata kitabu cha Ezekieli pia 4:6 4:6 ni vizuri kusoma kwa sababu hapo ndipo tunapata kifunguo cha
Ezekieli ndio. Ezekieli 4 mstari wa 6. Tena utakapozitimiza hizo utalala kwa ubavu wako wa kuume, nao utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja.
Siku moja kwa mwaka mmoja.
Kwa mwaka mmoja.
Kwa hivyo tunaona kwamba Biblia inatupatia ufunguo wa kuweza kuelewa unabii. Kwa sababu tunaona kwamba Mungu anasema kwamba siku moja itawakilisha mwaka moja.
Mwaka mmoja.
Na kweli unapoangalia unabii ambayo tumeusoma katika kitabu cha Danieli hiyo 7:25 na Danieli 8:14 sinaelezea vizuri. Unaona kwamba tukianza kufasiri miaka hii ama muda huu kwa siku za kawaida hatutaweza, historia itaweza kushikana. Lakini tunapoifasiri ama tunapointerpret unabii huu kwa siku moja ikiwakilisha mwaka moja, inaingiliana vizuri sana.
Ndio.
Na hii ndio method ama ndio njia ambayo the historists ambao ni Protestants tunatumia kama kifunguo cha kuweza kufungua unabii. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inapozungumzia kuhusu pembe, hatumaanishi pembe, maana pembe inasimamia mfalme. Na pia tunaona kwamba pia kando inatumia pia mnyama. Mnyama pia ni ufalme.
Ndio.
Mnyama ni ufalme, pembe ni mfalme. Naona kwa hivyo inaposema kainuka pembe 10, pembe 7. Kono
Mwalimu, kabla tuende huko katika hali hii ya nyakati, je, tusipo, pengine nimuulize mwalimu, nisikuweke umekaa sana. Pengine ikiwa hatutahesabu siku moja ikiwa mwaka, hatari yake ni gani?
Hatari gani?
Hatari iliyopo ni hii ya kwamba tumesema ya kwamba historist tunasoma mambo yaliyopita. Kuna falme kama ufalme wa Babeli. Tunaposoma ya kwamba siku iwe ni siku, tukihesabu ufalme wa Babeli ulitawala kuanzia mwaka gani?
Ndio.
So tunapoihesabu kuanzia wakati ufalme wa Babeli ulipoanza kutawala mpaka pale ulipoishia, tukihesabu siku kwa siku haitaingia kabisa.
Kweli.
Lakini unaposoma fungu hili linaposoma katika Ezekiel 4:6 ya kwamba siku ihesabiwe kwa mwaka, ukihesabu historia inathibitisha wazi ya kwamba inaingia miaka hiyo taratibu kama vile ambavyo ilivyokuwa imeelezewa. Yes.
Unajua hilo jambo kulikuwa nasema la nyakati, ukisoma Danieli 4:16 inasema moyo wake ubadilike usiwe moyo wa binadamu. Nakumbuka wakati Nebukadnezar aliambiwa atakula nyasi, hapa anasema na alikula na apewe moyo wa mnyama, alafu inasema nyakati 7 zikapite juu yake.
Alikula.
Haisemi miaka 7, inasema nyakati 7,
Niweze miaka.
Nyakati saba ya
lakini ndio tafsiri yake ni miaka 7.
miaka saba.
Sasa ndio tunapoambiwa nyakati, wakati, nyakati na nusu, tunaelewa kwamba ni miaka kwa sababu tayari tumeona yaliyotendeka mbele. Nafikiri Biblia iko inajieleza yenyewe.
Naambia mwalimu, tukianza kufasiri siku kuwa ni siku, vile mwalimu amesema, Hatari ni kwamba hata hawa wanyama pia tutasema ni wanyama basi.
Ndio. Yeah.
Mm.
Na itakuwa sasa kwa sababu hii mifano ambayo imetumika.
Itaeleweka vipi?
Kwa hivyo kama vile mifano ya wanyama na pembe na nyakati imetumika, pia wakati pia huu siku moja hii it is symbolic, ni mfano wa mwaka moja.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ufunguo wa kufungua hawa wanyama kwamba ni mifano ya falme ambao zilipita inatusaidia kuonesha kwamba pia hii nyakati ambayo inazungumziwa ni symbolic.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo hii siku sio siku bali ni mwaka.
Mm. Aha. Ukisoma Luka 13:31 kuna kitu niliona pale kikanifurahisha sana. Luka 13:31 niwasomea walimu. Yesu pia anatumia mifano kama hiyo. 13:31. Sikia vile anavyosema. Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha. Si matusi. Nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku tatu nakamilika.
Mfano
Mhm.
Sasa tukiangalia kama ni siku tatu, tutaona kwamba Yesu alikuwa hubiri siku tatu tu, lakini alikuwa anamaanisha atahubiri miaka mitatu
Mhm.
miaka mitatu.
Mhm.
na nusu, kwa sababu hiyo siku anayosema tayari ni nusu. Sasa kumbe ilikuwa ni atahubiri miaka mitatu na nusu.
That is true.
Sasa
Mwalimu, kuna watu ambao wanatupiga vita ya kwamba Yesu hapa anatumia matusi. Mwalimu gani huyu? Mungu gani anayetumia matusi? Ni vizuri kwa sababu wakati mwingine wasikilizaji wetu kukutana na watu kama hao. Lazima tusome tunaposoma Biblia lazima tuifasiri kulingana na vile yenyewe inajifasiri kwamba kuna mifano na kuna lugha ambayo ni ya kawaida.
Mm.
Kwa hivyo hapa Yesu anapozungumza mwambie huyu mbweha, hajamtukana, anatumia mfano kwa sababu pengine tabia yake ilikuwa kama mbweha.
Mhm. Mfano. Mhm.
Unaona?
Mm.
Hapo pia ni matusi.
Hata kitabu kile kingine.
Asante. Sasa nafikiri mtazamaji umepata kuelewa kwamba hizi
Mfano.
mifano ambayo inatumika ama istiari zinazotumika zina maana yake. Na kama hatuwezi ziweka kama vile historia inaposema, itakuwa vigumu sana, kama vile mwalimu alisema, kuingiana, kwa sababu itakuwa ngumu sana.
Yeah.
Alafu pia tunaona kwamba unajua hatuwezi kama tuseme lugha hiyo basi si mifano.
Si mifano.
Siwezi ambia mwalimu njoo kwangu tuishi na wewe siku tatu mna mchana tatu.
Mchana tatu.
Hatujazoea kuongea hivyo.
Yeah.
Sasa ndio maana unajua hizi lugha za Biblia pia ni lugha za kawaida tu.
Mm.
Yes.
Asante mwalimu Josephat, kuna pembe mdogo.
Naam.
Unajua uliposema pale ulikuwa umetaja Babeli, Medo-Persia, Wayunani, Rumi, alafu kuna miguu ya chuma.
Mhm. Yunani. Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona hiyo Daniel 2 inasema hivyo.
Mm.
Lakini Daniel 7 inasema simba, alafu inasema dubu aliyejiinua upande mmoja, alafu inasema chui mwenye vichwa vinne na mabawa kwa mgongo, alafu mnyama ambaye ni wa
Mhm. Wa kutisha.
Sura yake inatisha.
kutisha, alafu alikuwa na pembe 10, alafu kuna pembe moja ikachipuka kwa pembe zake, kwa kichwa chake.
Mm. Mm.
Sasa huyu pembe mdogo tumpate vipi mwalimu?
Sasa katika Danieli sura ya 7 tunapoangalia mtiririko vile Biblia inavyoelezea kuhusu mnyama huyu wa nne, inamwelezea kwamba alikuwa na pembe 10.
Ndio.
Na katika pembe hizi zake zote 10, baadaye iliinuka ama ilichipuka pembe ndogo iliyotokea katikati ya hizo pembe.
Ndogo.
Na pembe hii ndogo ilipokuwa inatokea ama inachipuka, ilikuwa na kinywa, kanwa, yani mdomo.
Kama ya mwanadamu.
Ilikuwa na macho, lakini haikuwa na masikio. Na ilipotokea, tunaambiwa ya kwamba pembe hii ndogo ilipotokea iling'oa pembe zingine tatu.
Ndio.
Tunaona ya kwamba katika Danieli sura ya 2, vile vidole 10 vya mguu ni falme zile 10 zilizoibuka kule katika sehemu ya Ulaya. Na zilipotokea hizi falme zote 10, kuna falme tatu ambazo zilitokea, falme ya Heruli, Vandals na Ostrogoth.
Ndio.
Na ufalme wa Papa ulipotokea ulizing'oa pembe hizi ndogo ama falme hizi tatu.
Ndio.
Falme ya Heruli, falme ya Vados na Ostrogoth. Na ilipoing'oa zikaipiga katika vita kubwa, na ndipo ufalme wa Papa ukaweza kuchipuka na ukaweza kusimama.
Yaani kanisa la Kirumi.
Kanisa la Kirumi.
Sasa ndio tunasema kanisa la Kirumi likachukua pia nguvu za kisiasa. Dini na
Na kisiasa.
Na serikali.
serikali zikaungana na zikatumia nguvu moja. Asante walimu, tukirudi kutoka kwa mapumziko tunaanzia hapo hapo ili tumtambue vizuri apate kueleweka na mtazamaji pia asiwe na shaka yote.
Sawa, sawa.
Mtazamaji, tunaenda mapumziko, lakini kama ilivyo ada tutarudi tena ili tukaweze kufunua mambo haya zaidi kupata kuelewa. Mada ya leo kama nilivyokuambia tena ni Biblia na unabii. Mungu akubariki.
Amen.
Mtazamaji wetu, tumerudi kutoka mapumziko, na walimu, tulipokuwa tunaenda mapumziko tulikuwa tunamtambua pembe ndogo. Mwalimu Charles, huyu pembe ndogo huyu, najua huu nabii ukisoma Petro wa pili 1:20 inasema tafsiri ya unabii haiwezi fasiriwa kwa mapenzi ya mtu kama vile mtu anafikiria.
Anafikiria.
Haiwezi fasiriwa hivyo, inafasiriwa kama vile Mungu amekusudia. Na ndio maana tunapomtafutilia hapa tunaona mwalimu amesema vizuri kwamba huu ufalme wa Kirumi ndani yake kulitokea dini ya Kirumi ambaye ilichukua uongozi, na tunafahamu, nafikiri historia inatuonyesha kwamba Konstantino alihama. Unajua Rome ama Rumi ulikuwa mji ambao haukuwa wa sura mzuri, haukumpendeza.
Yeah.
Sasa alitaka kujenga tena, akaleta majambazi wakachoma manyumba za watu, lakini bado watu wakajenga mbao. Sasa akaona historia sasa.
Hiyo umepata kwa historia.
Akakuta watu wanajenga mbao. Akaamua kujenga mji wake na akauita Constantinople, ambayo inaitwa Istanbul kwa sasa huko Uturuki.
Yes. Istanbul kwa sasa.
Sasa akahama, lakini akaacha jeshi pale, jeshi sehemu ya wanajeshi pamoja na askofu wa Rumi akabaki pale.
Warumi.
Sasa alikuwa akitaka kusikia kitu anamuuliza askofu, ndiye anamletea. Sasa askofu akaanza kumea mabawa akaitwa ni kama ndugu mkubwa ama pembe ikaanza.
Pembe ikaanza kumea.
Baadaye akawa si ndugu tu mkubwa, ni baba sasa, ndiye akaitwa Papa, jina la Kilatini.
Kilatini.
Sasa mwalimu, hebu tuonyeshe basi, nafikiri mahali mwalimu alikuwa amefika unaweza kutuingiza tukaelewa, kwa sababu tunakuta katika Danieli 7 na Danieli 8 kuna vitu vinavyofanana ambavyo vinaonyesha huyu pembe. Je, hivi vitu vinavyofanana ni nini na nini ili tupate kuelewa?
Asante sana mwalimu. Kabla sijaanza kuviorodhesha hizo vitu ambavyo vinafanana, ni tuelewe vizuri ya kwamba huyu pembe mdogo ametokana na zile pembe. Maana yake ni kwamba ametokana na ufalme huo, ndani ya huo ufalme.
Ndani ya huo ufalme wa Kirumi.
Na pia pembe hii inasemekana ilikuwa kubwa ikawa mashuhuri sana. Meaning ijapokuwa ilikuwa pembe ndogo, lakini ikawa kubwa, prominent, you know, that is hiyo ndio vile mashuhuri.
Lakini ilikuja prominent. Yeah.
Sasa tunaona kwamba huyu pembe alipotokea, alitokea ni kama ni ufalme wa kidini uliotokana kutokana na ufalme wa kisiasa ama wa kisiasa ama wa kipagani.
Ndani ya kisiasa. Kipagani.
That is the right word, kipagani. Kwa hivyo tunaona kwamba hapo ndio tunaona transition kutoka kwa falme za kipagani tukaingia katika falme ya kidini. Kwa hivyo maana yake ni kwamba ufalme ule ule wa Kirumi bado huko, lakini uko katika hali ya kidini.
Ndio.
Na tunaona kwamba Biblia inamtambua kwamba number one inatambuliwa kama ni pembe.
Pembe.
Ilitokana na pembe. Pembe ikatokana ndani ya pembe zingine na ikang'oa pembe tatu.
Kweli.
Na jambo lingine ni kwamba ina uwezo, yani inatesa. Ilikuwa inatesa watu.
Mwalimu, swali nililouliza hivyo unaenda vizuri, lakini nataka uniunganishie sasa Danieli 7 na Danieli 8. Je, bado ni pembe huku pembe huku, wanatesa huku wanatesa huku? Endelea mwalimu, nafikiri umenielewa.
Asante, nimekuelewa. Na pia Tunaona kwamba kama vile falme zile zilikuwa zina target watu wa Mungu, na hii pia pembe mdogo pia ilikuwa na target watu wa Mungu, watu wa Mungu.
Kweli.
Na pia tunaona kwamba kwinginepo pia ni kwamba inafuatana na unabii, inafuatana na mambo ya unabii.
Kweli.
Na pia tuliona kwamba ataasimu kubadili majira na sheria.
Ndio.
Ndipo tunaona kwamba ufalme ulipokuja ulikuja na kalenda yake na mambo mengine. Kama saa hii watu wanaambiwa kwamba ni 1 am, 1 am, 1 am ama it is saa moja na lakini ni saa 7 usiku.
Ni saa moja. Ni 6 plus 1.
Ni saa 7 usiku. Unaona? Kwa hivyo ni kwamba pia siku huanza, Biblia inasema ikawa jioni ikawa asubuhi.
Kwa asubuhi.
Maana yake kwamba siku inaanza jioni mpaka jioni nyingine. Lakini ufalme huu ukabadilisha majira kiasi ya kwamba siku inaanza midnight badala ya kuanza at the beginning of the night. No. Kwa hivyo Biblia inasema katika Danieli 7:25 ataasimu kubadili majira. Kwa hivyo tabia ama mienendo ya huyu pembe ukiangalia vizuri inafanana na falme zile zingine ambazo zilikuwa zinatesa. Unaona kina Danieli vile walipitia mateso na nini. Falme zile za kipagani zilikuwa zinatesa watu, na falme hii pia, huu pembe mdogo pia atakuwa anatesa watu.
Amina. Sasa mwalimu, nafikiri ameshika karibu sehemu yote, na tunaona kwamba ataazimu kubadilisha sheria ile inahusiana na majira. Nafikiri nikisema hivyo watu wanaelewa sheria ambayo iko na majira ndani.
Yes.
Akaazimu kuibadilisha. Jambo lingine pengine mwalimu, kuna kule kuchukua sehemu ya Mungu duniani.
Yeah.
Asante. Unapoangalia kitabu cha Kutoka sura 20, tunapata ya kwamba Musa alipewa amri 10 za Mungu zilizoandikwa kwa kidole cha Mungu mwenyewe.
Ndio.
Unapoangalia kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 17, inasema ya kwamba sheria za Mungu hazibadiliki na hazitabadilika. Liwe nini ama nini, hazitabadilika. Lakini tunaona ya kwamba ufalme huu wa Kirumi ulipokuja uliweza kubadilisha amri za Mungu. Na kabisa imekubalika ya kwamba ama inaeleweka ya kwamba wamebadilisha amri ya pili inayosema ya kwamba usijitengenezee sanamu ya kuabudu ya kitu kilicho mbinguni, kilicho duniani wala kilicho majini.
Ndio.
Pia amri ya 4 imebadilishwa, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi yako, imebadilishwa. So ufalme huu ulipokuja uliweza kuchukua sehemu ya Mungu ya kuweza kubadilisha kabisa. Wanabadilisha amri za Mungu ambazo hazipaswi kabisa kubadilisha na mtu yeyote.
Asante.
Asante.
Mtazamaji pia upate kuelewa kwamba katika Danieli 7 ufalme huu unavunjwa na kuharibiwa na nguvu kutoka juu. Katika Danieli 8 pia ni hivyo hivyo. Sasa tunakuta kwamba kuna kufanana, alafu pia tulisema nyakati za historia zinaingiana pia katika Danieli 8 na Danieli 7. Sasa huyu pembe mdogo ni huyo huyo tu, na nafikiri itafika mahali ambapo siku moja Mungu ataleta, kutakuwa na uchaguzi kati ya wale wanafuata ukweli na wale ambao wamepotosha. Heri ufanye uamuzi sasa, ufuate yale yaliyo kweli. Mwalimu Josephat, katika Danieli 7 kuanzia mstari wa 9, nikubali nikusomee mimi kama mtu ya mkono. Danieli 7 mstari wa 9 inasema hivi, kuanzia mstari wa 9 mpaka 13. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, malaika yani, na maelfu kumi mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Nikatazama wakati huo kwa sababu ya sauti ya yale maneno makubwa iliyoyasema ile pembe ndogo. Nilitazama hata mnyama yule akauawa, mwili wake ukaharibiwa, akatolewa ateketezwe kwa moto. 12. Na kwa habari za wale wanyama wengine walinyang'anywa mamlaka yao, walakini maisha yao yalidumishwa kwa wakati na majira. Alafu anasema nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu.
Akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye.
Naam.
Katika aya hizi mwalimu, nafikiri kuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu anajaribu kutuonyesha.
Asante sana. Katika sura hii ya 7, Danieli anapoonyeshwa, anaonyeshwa kule mbinguni. Na anaonyeshwa viti vya enzi, kiti cha enzi kikiwekwa pale na hukumu inaanza pale mbinguni. Na tunaona ya kwamba Yesu alipopaa akaenda mbinguni, alienda mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Ndio.
Baadaye sasa hapa ndio tunaona kwamba viti vya enzi, kiti cha enzi kinapowekwa, hukumu inaenda kuanza.
Ndio.
Na ndio tunaona Yesu mmoja aliye kama mwanakondoo anakuja na mawingu, anakuja katika kiti cha enzi, anakaribia kwa Mungu Baba ambaye ni Mungu mkuu.
Mwalimu, mambo haya sasa tafsiri yake.
Ni mambo mazito. Lakini pia tunapoangalia Danieli 2 mwisho ile miguu ya chuma imechanganyikana na udongo.
Ndio.
Baadaye kuna jiwe linatoka juu.
Halipigi sanamu, linapiga miguu.
Alipigi manake ni kwamba alingetokea wakati wa Babeli.
Kweli.
Haikutokea wakati wa Mede na Wajemi, wala haikutokea wakati wa Greek ama wa Yunani, wala Warumi wa kishenzi.
Ndio.
Bali inatokezea inagonga ile sanamu kwenye nyayo.
Ndio.
Maana yake ni kwamba lile jiwe linasema kwamba ni ufalme wa Mungu ambao kiongozi wake ni Yesu Kristo utakapokuja kuangamiza hizi sanamu, hizi
Ndio.
Falme.
falme za dunia zote
Tunasikia ni jiwe halijakatwa na mikono.
ya mwanadamu.
Na unakumbuka lile jiwe ambalo lilianza hekalu, waliambiwa wasiligonge nyundo wala chochote.
Waliache hivyo.
Endelea mwalimu.
Maana ndio msingi ya pembeni.
Jiwe kuu la pembeni.
Kwa hivyo tunaona kwamba jiwe hili linakuja na kugonga sanamu kwenye nyayo. Hii Biblia inasema ni ufalme wa Mungu, ufalme wa Yesu Kristo utakapokuja kuhukumu falme hizi za dunia.
Ndio.
Kwa hivyo unapoangalia Danieli 7, viti vikiwekwa za hukumu ni kwamba baadaye Yesu, tunaona kwamba viti vikiwekwa ni wakati tunapoangalia mwaka wa 1844 baada ya yale mateso ya miaka 1260 ambao pia zinaitwa siku ambayo inaitwa nyakati nusu wakati, nyakati na nusu wakati.
Sasa ni nyakati 2300.
Naona wakati huu ndio tunaona kwamba waliokuwa na tafsiri Biblia walidhani ya kwamba Yesu anakuja duniani kuja kuleta utawala wake ama ufalme wake, lakini baadaye ndio wakagundua kwamba hakuwa anakuja duniani, bali kule kwenda mbele ya Baba alikuwa anatoka patakatifu kuingia patakatifu muno ili kuweza kuanza hukumu.
Muno.
Hukumu ni process, it's not just one, ni process. Ndiyo inaitwa hukumu ya upelelezi ama investigative judgment. Kwa hivyo tunaona kwamba tangu mwaka wa 1844 mpaka sasa tayari mpaka sasa na kuendelea, hukumu ya upelelezi inaendelea. Kwa hivyo
Mwalimu, ieleweke kwamba ni hukumu.
yes.
Nafikiri nisome kitu hapa. Nasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja wa mzee wa siku ameketi, mavazi yake na kichwa chake kama sufu safi. Sasa unajua mtu atashindwa hii viti kuwekwa inamaanisha nini? Unajua kusoma Kizungu kinasema I watched till thrones were put in place.
In place.
Kusoma King James inasema when it was cast down.
Yeah.
Nafikiri hiyo ndio tafsiri ile mzuri zaidi.
Yeah.
Sasa unajua zamani ilikuwa hukumu kishatolewa, hakimu ana cast, anatupa chini.
Ona.
Nafikiri ndio maana yake, ndio picha yake. Biblia unajua anagonga meza.
Siku hizi wanagonga meza.
Sasa kumaanisha ili mtazamaji aelewe hii ni hukumu, ndio maana nilikuwa nasoma sehemu hiyo. Jambo lingine pengine walimu tupate kulielewa, Mwalimu Josephat. Mwalimu ametuletea kuonyesha ni hukumu inaanza na tunaona ni hukumu. Sasa hii hukumu ya upelelezi inaanza lini na tutajuaje?
Okay, asante. Tunapoangalia katika Danieli 8 mstari wa ngapi?
14 inasema hivi mwalimu, 8:14, akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Wa 14. Biblia inasema Vile ambavyo tunaambiwa hapa ni ya kwamba kuna muda ambao umewekwa, ya kwamba muda wa miaka 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Patatakaswa, ndio.
Na
Inaitwa siku.
siku ndio patakatifu pataweza kutakaswa.
Ndio.
So tumepewa muda, Na muda huu katika unabii tumekuwa tukiangalia hata robo iliyopita na hata sasa tungali tunaendelea, ni unabii uliochukua muda mrefu. Na tuliona ya kwamba unabii huu ulianza mwaka wa 457.
Ndio.
Alafu kukawa na mtiririko ukakuja vizuri mpaka unakuja kuishia mwaka wa 1844. So inaleta vizuri, Biblia inajiweka vizuri na inaelezea ili msikilizaji, mtazamaji aweze kuelewa ya kwamba Mungu ana mtiririko wa mambo yake na inaelezea mpaka wakati itakapoanza.
Sasa mwalimu, mwalimu Begi, alivyosema mwalimu, nafikiri tunaenda tukiprogress kwamba tumeona kwamba kweli kuna hukumu, na mwalimu ukasema ni hukumu ya upelelezi.
Naam.
Alafu mwalimu ameenda Danieli 8:14 ikatuonyesha itaisha muda huu kabla hukumu ya upelelezi ianze. Je, kuna mahali katika Biblia tunaonyesha hukumu ya upelelezi itaanza lini?
Asante sana mwalimu. Kwanza kabisa tunaona kwamba siku hizi ili sianze, Biblia inasema wazi kabisa kwamba katika kitabu kile cha Danieli nafikiri ni 9:24 ambayo inasema kwamba naweza kusoma.
24. Inasema muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengenezwa na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam, katika nyakati za taabu.
Mwalimu, vile tumesema kwamba historia ni kifunguo ama ni ufunguo unaotusaidia kufungua unabii. Tunaona kwamba kulingana na historia amri hii ya kujenga mji wa Yerusalemu ilikuwa ni mwaka wa
Ndio. 457.
457 kulingana na kitabu cha Ezra 7:7, naona mpaka 13.
Ndio. Mpaka 13. Endelea.
Kwa hivyo historia inaambatana vizuri kabisa na unabii huu, na kuanzia hapa sasa inasema majuma 7.
Ndio.
Tukisema majuma 7 hizi ni weeks. Na tukisema ni majuma 7 ikiwa ni majuma ya kawaida haitaenda mbali. Naona? Kwa hivyo haya majuma 7 hii ni miaka, hii ni miaka.
Ndio.
Kila juma liko na siku 7.
Ndio.
Kwa hivyo hizo siku ni miaka. Kwa hivyo tunaona kwamba miaka hiyo ikiendelea vizuri, mwalimu, inatuelezea kwamba kunapotolewa amri ya kuweza kuijenga Yerusalemu, inaendelea miaka hiyo, tunasema miaka 2300 inaendelea mpaka mwaka wa 1844.
1844.
Naona 1844 hapa ndio tunaona kwamba kuna kitu kilitendeka. Na tunaona kwamba wanahistoria ama kanisa wale wana unabii wametafsiri ya kwamba wakati huu walikuwa wanatarajia kwamba baada ya miaka hiyo kutimia Yesu Kristo atarudi ulimwenguni kulingana na kitabu cha Danieli.
Ndio.
Lakini kumbe hakuwa anarudi, ndiye alikuwa anaingia patakatifu mno kwa kuanza hukumu ya upelelezi.
Asante. Najua watu wengi siku hiyo walitarajia anarudi tarehe 23 mwezi wa 7 kwa kalenda ya huko, lakini ni tarehe 22 mwezi wa 10 kwa kalenda ya hapa.
Na wakajipanga 1844. Yeah.
Sasa watu wakangoja mpaka usiku hakurudi, ndio inaitwa disappointment.
Yeah.
Baadaye Mungu akaleta watu wengine wakatuchanua.
Asante.
Asante mwalimu. Mwisho, kuna mfano ambao unatumika, mifano inayotumika katika unabii, typology.
Kiingereza inaitwa typology.
Biblia imepeana mifano ambayo imetumika. Tunapoangalia katika kitabu cha Danieli sura ya 8 mstari wa 20 na mstari wa 21, inatupea mfano.
Ndio.
Tunaona ya kwamba kuna kondoo mume, na Biblia inasema ya kwamba kondoo mume huyu, unapomalizia mstari wa 20 inasema ya kwamba ni ufalme wa Kiamedi na Waajemi.
Wajemi.
Alafu inatumia beberu na inatumia hata pembe. Inasema ya kwamba beberu huyu ni mfalme wa Kiyunani na ile pembe iliyotokea pale ni mfalme wa kwanza wa Kiyunani. Mifano ambayo inayotumiwa. Pia tunakuta ya kwamba Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 40 inazungumzia kuhusu mfano wakati Yesu anapozungumzia na kusema ya kwamba Yona, kama vile Yona, msitarajie mfano mwingine mkubwa, ishara nyingine kubwa kuliko ile ya Yona, yule aliyekaa ndani ya tumbo ya samaki, moyo wa nchi, kwa muda wa siku 3 usiku na mchana. Mfano ambayo anaotumia alipokuwa akizungumzia kuhusu kifo na kufufuka kwake, anaielezea vizuri. Pia tunakuta ya kwamba katika kitabu cha Yohana 3 Mstari wa 14 na mstari wa 15 inazungumzia pia, inarifaa ama inazungumzia wana wa Israeli walipokuwa kule jangwani. Walipokuwa jangwani walienda pale wakaanza kuumwa na nyoka. Walipoumwa na nyoka, Musa akaambiwa ya kwamba ainue nyoka ya shaba juu. Alafu ashainua hiyo nyoka, kila mtu atakaiangalia nyoka hiyo, imani, utakapokuwa na imani na kuangalia hiyo nyoka utaweza kupona. Kwa hivyo inadhihirisha ile neno hili la Mungu tunapolisoma tunabidi ama inatubidi ya kwamba tuweze kuwa na imani na kuamini vile ambavyo neno la Mungu linavyosema.
Mwalimu, muda wetu umekwisha, lakini mifano ina umuhimu gani?
Mifano katika Biblia inatusaidia kuweza kufunua unabii pia vile tumeona.
Kweli.
Na mwalimu amesema kama vile Yesu alivyotabiri ya kwamba kama vile Musa alivyomuinua nyoka, mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Maana yake kwamba mfano ule wa nyoka ulikuwa unaashiria nani?
Kweli.
Yesu Kristo. Na kumbuka kwamba mada yetu kuu ni jinsi ya kufasiri Biblia, kufafanua Biblia. Kwa hivyo mfano hii tunapoisoma Biblia ambayo imetumika mifano mingi mpendwa, lazima tuelewe kwamba mifano hii Biblia yenyewe inatufunulia na maana yake ni nini. Kwa mfano Paulo ametumia mfano wa safari ya wana wa Israeli kutoka kule utumwani Misri kuelekea Kanani. Inafananishwa na safari ya imani ya Wakristo wanaosafiri katika dunia hii wakielekea katika Kanani ya kiroho. Kwa hivyo mifano hii tunapoielewa vile Biblia imetumia inatusaidia kuelewa maandiko, na kwa njia hii pia tunapoangalia vile hiyo mtiririko wa unabii unatusaidia tuweze kujua kwamba tunaishi kipindi ambako Yesu anaweza kurudi wakati wote. Kwa hivyo tuweze kujitayarisha.
Asante. Kuna mfano hapa mzuri ambao nauona kwamba Wakorintho wa kwanza 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 13.
10.
Wana wa Israeli walipopita katikati ya maji wakati mto ulitawanyika. Unajua Musa alipoguza fimbo yake kwenye maji mto ukatawanyika, haya bahari ikatawanyika.
Bahari
Tunakuta kwamba kumbe eti walikuwa wanabatizwa. Kumbe ilikuwa ni ubatizo. Walikuwa wameokolewa huko kutoka Misri, yani kwa dhambi, wanaenda Kanaan, yani mbinguni.
ubatizo kutoka kwa Farao,
Sasa kumbe lazima mtu huyo lazima abatizwe.
ubatizo,
Ndio mtu unajua uliza kama kubatizwa ndio ya maana sana. Wana wa Israeli walibatizwa na nani? Walibatizwa.
alibatizwa
Na wale wenye walizaliwa baadaye pia ukisoma Joshua 6, Joshua 5 pia mto ule wa Yordani
mto Yordani
Yordani
bado walibatizwa. Sasa kumbe ubatizo bado ndio
kule kupita ndani ya bahari
wa maana.
sasa ndio tunaona kwamba watu wenye husema si lazima nibatizwe, ujue kwamba ubatizo Mungu aliuanza zama za kale.
kunaashiria ubatizo. Alianza tangu mwanzo.
Mtazamaji, nafikiri sisi hatuna budi kuachia hapo kwa sababu mwelekezi wetu anatuambia muda wetu umekwisha. Lakini tunatumai kwamba mambo hayo ni mambo muhimu ambayo ukielewa utaelewa Biblia zaidi na unabii zaidi. Na pia tungependa kukueleza kwamba asubuhi tutakuwa na mwalimu Tabnacha akiwa na walimu wengine ambao pia watatuongoza katika mambo haya haya, lakini wakati huo utapewa ruhusa na nafasi ya kupiga simu ili swali lako lijibiwe. Na tunajua kwamba unaposikiza hii yetu na usikize yao utaelewa zaidi. Barikiwa sana, Mungu akujalie katika kila hali. Lakini kabla tuondoke, mwalimu wetu Begi, tufungie kwa ombi.
Na tuombe. Mungu wetu na Muumba wetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kulihimidi jina lako kwa nafasi nzuri ambao umetujalia tuweze kusoma na kujadiliana neno lako takatifu. Tunafahamu ya kwamba pasipo Roho Mtakatifu hatutaweza kuelewa. Kwa hivyo Bwana, tunaomba maneno haya ama mambo haya yaendelee kutufunulia ili neno lako lipate kueleweka na tuweze kuishi katika nuru na kutembea katika nuru ya neno lako. Tunaombea mtazamaji wetu, kambariki kwa njia ya kipekee Bwana na kumlinda, na hebu neno hili lipate nafasi katika moyo wake na kumwongoza. Ubariki hata na wale wanaotuelekeza ili tuweze kuonekana hewani. Bwana wabariki na kuwalinda, na pia waendelee kulinda mitambo ya Hope Channel Kenya. Mapenzi yako yatendeke na utukumbuke katika ufalme wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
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 Mtazamaji, tunakushukuru, uweze kubarikiwa. Walimu wetu, Mungu awajalie katika hali zenu zote.
Amen.
Sisi hatuna lingine. Mtazamaji, tunasema kwaheri kwa leo.